Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Kajala Masanja na msemaji wao wa familia Juma Lokole. Watu wamefurahia sana tabasamu la Paula. Watu wanamsifia sana Paula kwamba bwana ni mtu ambaye anatabasamu kila wakati. Watu wanasema ni kadada fulani hivi ambako kana asili ya upole. Ni kadada ambako kana asili ya upole, yani kako humble, unajua zile, yani tudada fulani hivi tuwe tucheshi tusichokuwa ambao hawanaga makuu tunasema. Sasa Juma Lokole akaposti hapa video akiwa katikati ya Paula pamoja na Kajala Masanja wakiwa wamekaa, na kiukweli Paula ni mtu wa kutabasamu tu na nini. Kajala Masanja pia vile vile naye ni mtu wa kutabasamu tabasamu hivyo, yani ni watu ambao wana furaha, ni watu ambao wana raha, hawajuti katika maisha yao. Unaona bwana, hawajuti katika maisha yao. Japokuwa Kajala Masanja anakuambia kwamba kuna kipindi ambapo Paula waga anamwambia mama, kwa nini mimi yani nimejikuta naishi maisha haya ya ustaa. So inavyoonekana kuna kipindi wanajutia, lakini kuna kipindi pia ni raha mstarehe kwao. So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tusome maoni ya watu hapo wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, Juma Lokole akaja akasema thanks my sister Lamata Leah. Lamata akaja akamwambia tupo pamoja sana Juma Lokole, kwa sababu kwamba ila Paula huwa kutwa na tabasamu mpaka raha. Mimi nampenda tu hilo tabasamu lake, kwa sababu kwamba hata mimi nampenda anavyotabasamu kila muda, kila muda inafanya anazidi kuongeza maisha marefu na amani moyoni. Huyu mwingine akaja akasema Lijuma linafiki mpaka Paula ameshtukia na unafiki wake. Huyu akaja akasema ndo maisha mastaa wa Bongo, haitakiwi kuyakalili. Anasema hawaeleweki hawa maidia. Huyu akaja akasema kwani na wewe Juma Lokole unaigiza? Mwingine akaja akasema mimi nasema kitengo chako kipo peke yake. Mwingine akaja akasema kaa kwamba kaa so wewe ulotembea na spika Mwenge. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema ka Paula kazuri sana ise, kwa sababu kwamba smile ya Paula mimi hoi. Mwingine akaja akasema kwamba nikiwaona mnafurahi na sahau kama nadaiwa, kwa sababu kwamba siku ukifa Juma Lokole utawapa tabu sana malaika wa motoni. Huyu akaja akasema Juma Lokole umefuata nini tena kwenye party? Utakuja kumbuka vibaya wewe. Mwingine akaja akasema hivi Paula atuliagi nyumbani hata shughuli za watu wazima na yeye yumo. Kwa sababu kwamba kesho tupe umbea mashamshamu. Kwa sababu kwamba Paula mpole maskini, mimi nampenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba Juma Lokole Lamata akupe kitengo cha udalali kwenye jua kali. Kwa sababu kwamba mtoto mtulivu sana Paula, hanaga mambo mengi yani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mshukuru sana Lamata Leah, yeye si amefanyiwa surprise hapo. Kwa sababu kwamba ameenda kula vyakula vya bure. Kwa sababu Juma Lokole utaishi unatisha hadi unapiga picha na Kajala Masanja, maana Kajala anadharau sana ise. Yakaja akasema kwamba likijana la hovyo sana wewe. Kwa sababu kwamba Rafa Harmonize karudiana na Kajala, umeshasikia? Huyo mwingine akaja akasema mitungi mikubwa ya shisha. Okay. Kwa sababu kwamba semaji la familia ya Masanja likiwa katikati yao. Kwa sababu kwamba Paula ni mrembo nyie. Kwa sababu kwamba ngoja ukitahayari tena wakirudiana na Konde. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mbinguni utafika umechoka sana my dear. Akaja akasema kwamba huyu Juma Lokole semaji wa familia ya Masanja anasema kwamba kwa kuvunja undugu huyu anaweza. Tuangalie jamani hapo video za jana kwenye pati hiyo ya Lamatalea.
Dada Paula eh. We, wenzao hatuzi hivyo tajiri. Ah, tajiri vibaya hivyo. Toa moja moja. Toa moja moja. Kaniwakilisha.
Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.
Dada Paula eh. We, wenzao hatuzi hivyo tajiri. Ah, tajiri vibaya hivyo. Toa moja moja. Toa moja moja. Kaniwakilisha.
Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.
Dada Paula eh. We, wenzao hatuzi hivyo tajiri. Ah, tajiri vibaya hivyo. Toa moja moja. Toa moja moja. Kaniwakilisha.
Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.